Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Baada ya ushindi wa magoli 6-0 wa Simba Sports dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana katika mchezo wa klabu bingwa Afrika wa kumalizia hatua makundi, wakati Simba akiupa heshima ya kwamba hiyo ni vita ya kisasi kwa sababu aliwahi kutolewa na Jwaneng Galaxy, yamekuwa na maneno mengi sana, hususan kuhusiana na performance ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aliyoonyesha katika mchezo huo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hivi karibuni kumekuwa na mjadala wa muda mrefu sana wa watu wengi wakimlinganisha Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua wa Yanga, nani ni bora zaidi ya mwenzake. Mjadala huu umekuwa ukigawanya watu pande mbili, huyu akisema huyu, lakini mwingine akisema huyu. Kwa upande wa mwandishi na mchambuzi nguli wa habari za michezo nchini, Jemedari Saidi Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless, ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kubwa akizungumzia mjadala huo wa Clatous Chota Chama dhidi ya Pacome Zouzoua. Jemedari ameandika, Chama ni kama Kambarage, msimpe pressure Pacome. Watanzania tumekuwa wepesi sana kulinganisha performance za watu kwenye kada tofauti tofauti mara tu mtu mpya akipatikana. Wakati fulani kwenye siasa ilikuwa akipatikana mwanasiasa mahiri mahiri kidogo, ndani ya muda mfupi utasikia anafananishwa na Kambarage Nyerere. Mfano wa karibuni ilikuwa wakati wa marehemu JPM, miaka yake miwili ya mwanzo tu ungesikia wapambe wanasema huyu ni Nyerere kabisa. Kambarage ambaye ametawala miaka 23 na kufanya mengi analinganishwa na rais aliyeko madarakani kwa miaka miwili au mitatu. Wengine watakwambia yani ni zaidi ya Kambarage, huyu ni mzalendo haswa. Kwenye soka nako mara kibao watu hushindanishwa wachezaji wapya na maguji waliotangulia kufanya mambo makubwa kwa miaka kadhaa, alimradi tu kufurahisha nafsi zao, kujifariji au kuonyeshwa kuridhishwa kwao na hao wapya. Orodha ni ndefu sana waliowahi kushindanishwa au kuitwa majina ya maguji waliotangulia kwenye soka. Wengi waliitwa na kufananishwa na Edibily Jonas Lunyamila hapa miaka ya karibuni, lakini baada ya kipindi kifupi tu unakuta mapema ile performance inapotea. Nimeusikia ushindanishwaji wa Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Binafsi naona mapema sana kwa ushindani huu kuwekwa mezani. Kama vile mwanasiasa ana miaka miwili madarakani unamfananisha na Kambarage ambaye amekaa Ikulu miaka 23. Tuweni na subira, muondoeni Pacome pressure, ni mchezaji mzuri ila Chama ni Kambarage, unahitaji muda mrefu kumfunika, sio msimu mmoja au miezi mitatu. Hayo ni mawazo ya Jemedari Saidi Kazumari Mtipa. Wewe una maoni gani kuhusiana na performance ya Clatous Chota Chama, lakini pia ushindanishaji ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu kuhusiana na wachezaji hao wawili? Mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kutembelea Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat na TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo.